Usiku wa 21, usiku mwisho. Wa hiya lailatu allati yakhruju min sabihatiha, yani usiku ambao kwamba anatoka asubuhi yake. Min i'tikafihi qala sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana i'takafa ma'i, yule ambaye kwamba alikuwa amekaa i'tikafu na mimi katika kumi la kati na kati, falyatakif al-ashr al-awakhir, basi na akae i'tikafu katika kumi la mwisho. Waqal, na ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, wa uritu hadhihi laylatan thumma unsituha, kisha akasema Rasul sallam, na nimeonyeshwa, nimelala nikaota usiku wa Lailatul Qadr, thumma unsituha, kisha nikasahaulishwa usiku huo. Yani baada ya kulala kukaa itikafu katika kumi la kati na kati, akawaambia maswahaba, inni urituha, nimeonyeshwa usiku wa Lailatul Qadr, thumma unsituha, kisha baadaye nikasahulishwa. Qala, kisha akaelezea Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa raaitani, na nikaona usiku huo wa Lailatul Qadr, asjudu fi sabihata, nina sujudu katika asubuhi yake, fi ma'in wa tinin, nina sujudu katika matope. Kisha akawaambia maswahaba, faltamisuha fil ashr al awakhir, Lailatul Qadr itafuteni katika usiku, katika siku kumi la mwisho, siku kumi za mwisho. Waltamisuha fi kulli witrin, kisha mtafute katika witri ya usiku wa mwisho. Ala kulli hal, ahibat fillah, katika hili kumi la mwisho ndilo kumi ambalo kwamba Lailatul Qadri inapatikana, na ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadr inapatikana katika kumi hili la mwisho, na ndio miongoni mwa sababu za Lailatul Qadr za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaa itikaf ni kuitafuta Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr. Al-Imam At-Tabari rahmatullahi alayhi, Muhammad ibn Jarir At-Tabari rahmatullahi alayhi, anasema kwamba usiku wa Lailatul Qadr fa innaha la tahsuru wala yura shay'un wala yusma. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao kwamba hauonekani kitu chochote wala haupatikani wala hakusikii kitu chochote, yani ni usiku wa kawaida. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu niliyoisoma ni kwamba usiku ule kulikuwa kunanyesha mvua mpaka Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasujudu katika sehemu ambapo kwamba kuna matope. Inamaanisha usiku wa Lailatul Qadri ulikuwa kuna mvua. Lakini na baadhi ya maulama wakaleta alama tofauti tofauti za usiku wa Lailatul Qadr, lakini al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi anasema la, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku kama wa kawaida, hakuna mvua, hakuna kitu chochote, ni usiku kama usiku wa kawaida. Kwa hiyo usiku unaweza pita na usijue kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr. Jana inaweza kuwa Lailatul Qadri na wewe ukasimama ukaswali na ukaleta adhkar, lakini usijue ni Lailatul Qadr, na hivyo hivyo mpaka Ramadhani inaishi. Ndio maulama wakatofautiana, ikhtalafa alulama hal yaka'u thawabun almurattabun liman ittafaqa annahu wafaqaha. Je, thawabu za Lailatul Qadr zinampata yule mtu ambaye kwamba ataisimama usiku aswali ajue kwamba huu ni usiku wa Lailatul Qadr, ama atasimama usiku tu bimujarrad amesimama usiku? Maulama wametofautiana hivyo. Baadhi ya maulama akiwa Ibn al-Arabi al-Maliki wa Ibn Jarir at-Tabari anasema thawabu za Lailatul Qadr zinampata mtu ambaye kwamba anafanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadr, wa huwa ya'rifu annaha Lailatul Qadr, na yeye anajua kwamba huo ni usiku wa Lailatul Qadr. Lakini baadhi ya maulama wakasema la, Lailatul Qadr inampata mtu maadamu amesimama kufanya ibada, mujarrad ya amesimama kufanya ibada, na hiyo ni Lailatul Qadr, na hata asipojua kwamba hii ni Lailatul Qadr, basi thawabu za Lailatul Qadr anakuwa ni mwenye kuzipata. Na hii wamestadili kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man yaqum Lailatul Qadri fayuwafiquha, yote ambaye kwamba atasimama Lailatul Qadri akafanya ibada kisha akafikiwa kwamba hiyo ni Lailatul Qadr, na hata kwamba yeye hajui kwamba ni Lailatul Qadr, basi yeye anakuwa ni mwenye kupata usiku wa Lailatul Qadr. Ahbab fillah, Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Lailatul Qadr fiha yufraku al-amr, al-umur, umur sana yanapatikana katika Lailatul Qadr. Lailatul Qadr yunazzalu Allahu fiha al-malaika. Lailatul Qadr salamun hiya hatta matla' al-fajr. Lailatul Qadr man qama fiha imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ala kulli hal, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi katika Fathul Bari anasema ikhtalafa al-ulama, maulama wametofautiana fi Lailatul Qadri ikhtilafan kathira, maulama wametofautiana na Lailatul Qadri ikhtilafu nyingi sana. Ameziandika akthar min 47 qawlan, zaidi ya kauli ya 47 kuhusiana na Lailatul Qadr. Nitapitia baadhi ya aqwali ambazo kwamba maulama wamezungumzia kutokamana na Lailatul Qadr ambazo kwamba ameziandika al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi. Alqawlu al-awwal, kauli ya kwanza ya maulama kuhusiana na Lailatul Qadr, annaha rufi'at asla. Ibn Jarir anasema baadhi ya maulama wanasema kwamba Lailatul Qadr rufi'at, imenyanyuliwa, imeondoka, hakuna Lailatul Qadr. Na hii ni baadhi ya maulama ambao kwamba wamesema maneno kama haya, na wamestadili kwa kauli ya Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadith ya Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, anasema kharaja nabiyu sallallahu alayhi wasallam liyukhbirana bi Lailatul Qadr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kuna siku alitoka kutuelezea Lailatul Qadr. Fatalaha rajulani min almuslimin, watu wakazozana, watu wawili wakazozana kutokamana na Waislamu. Faqal ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kharajtu liukhbirakum bi Lailatul Qadr, nimetoka nyumbani kuambia nyinyi kuhusiana na Lailatul Qadr. Fatalaha fulanun wa fulanun, lakini nilipotoka watu wawili wakawa ni wenye kuzozana. Farufiat, usiku ule ukakuwa ni wenye kunyanyuliwa. Sasa baadhi ya maulama wanasema rufiat bilkulliya, kwamba umenyanyuliwa, hakuna tena Lailatul Qadr. Lakini baadhi ya maulama wakasema la, rufiat bimaana nusituha, yani alisaulishwa kwamba ni siku fulani. Ndio Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema wa asa an yakuna khairan lakum, nimesaulishwa kuambia ili iwe ni khairi kwenu nyinyi. Faltamisuha, basi utafuteni, fi tasiati wasabiati wal khamisa. Kwa hiyo alqawlu alawwal kwamba annaha rufi'at aslan, lakin maulama raddu ala hadha alqawl. Ndio baadhi ya watu walimuulizia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna an-nasu za'amu anna lailatal qadri rufi'a, kuna watu wanadhania kwamba Lailatul Qadri imetolewa. Qala Abu Hurairah akasema kadhaba, mtu amesema hivyo amesema uongo. Na baadhi Hajjaj bin Yusuf alikuna siku alisema kwamba kauli hiyo kwamba Lailatul Qadri imetolewa. Zirr bin Hubaysh rahmatullahi alayhi akasema la, nataka niwaelezee kwamba Lailatul Qadri bado ipo, lakini watu wakamwambia la, kwa sababu Hajjaj bin Yusuf vile ambavyo kwamba anajulikana kauli sira yake. Alqawlu athani annaha khasatun bisanatin wahida, kauli ya pili ya Lailatul Qadri kwamba Lailatul Qadri ilikuwa katika mwaka mmoja, ilipatikana waqa'at fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha baadaye hakuna tena Lailatul Qadr. Kisha kauli nyingine, Lailatul Qadr inapatikana katika mwaka mzima, haipo katika sehemu muhimu, sehemu katika kumi moja, la, inapatikana katika mwaka mzima. Na hii ni qaul ma'khudh, ni kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema kwamba man qama sanata kulla, mwenye kusimama mwaka mzima akitafuta Lailatul Qadr ataipata Lailatul Qadr. Lakini Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu akasema la, Amesema hivyo Ibn Mas'ud lialla yatakka an-nas, lialla alla yattaki an-nas, ili watu wasitegemee kwamba inapatikana katika siku fulani, kwa sababu baadhi ya watu ukiambia Lailatul Qadr inapatikana siku fulani, wao watasubiria mpaka hiyo siku ifike, wao wataswali siku hiyo. Ndio Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema kwamba Lailatul Qadr inapatikana katika siku fulani, ili watu wawe ni wenye kuitafuta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alqawlu rabi', alqawlu alkhamis, annaha mukhtasatun bi Ramadan, kwamba Lailatul Qadr inapatikana katika mwezi wa Ramadhan, lakini mumkinatu fi jamii layalihi, lakini Lailatul Qadr inapatikana katika siku zote za Ramadhan. Na hii ndio kauli ya Ibn Umar radhiyallahu anhu. Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema Lailatul Qadr inapatikana kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Hapa ukitafuta Lailatul Qadr unakuwa ni mwenye kuipata, na ndiyo kauli ya al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Innaha tantaqilu fi jamii Ramadhan, yani Lailatul Qadr haikui katika usiku mmoja, bali unapatikana katika siku tofauti tofauti. Ndio al-Imam An-Nasafi rahmatullahi alayhi anasema katika mandhuma yake, wa Lailatul Qadri bikulli shahrin dairatun wa ayyanaha fadir, yani Lailatul Qadri dairatun, inakuwa ni yenye kuzunguka katika kila Ramadhan. Kisha kuna baadhi ya maulama, baadhi ya maswahaba anasema annaha awwalu lailati min Ramadhan, Lailatul Qadri ni ile siku ya kwanza ya kuingia kwa Ramadhan. Nayo ni kauli ya Birazini al-Uqaili rahmatullahi alayhi radiyallahu anhu. Na ndivyo kauli ya Anas bin Malik anasema au Lailatul Qadri awwalu lailati fi Ramadhan min Ramadhan, Lailatul Qadri ni siku ya kwanza ya Ramadhan. Kisha baadhi ya kaul ambapo kwamba ameziandika al-Imam Ibn Hajar rahmatullahi alayhi ni kwamba Lailatul Qadr annaha lailatun 22, kwamba Lailatul Qadr ni usiku wa 22, ule usiku ambao kwamba tulikuwa nao jana kuamkia leo. Na nao rawahu Ahmad min hadithi Abdullah bin Unais annahu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an Lailatul Qadr wa dhalika sabihatin 21, yani ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Ramadhani 21, Abdullah bin Unais akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Lailatul Qadr, faqala kam laila, qultu lailatun 22, faqala hiya lailatun au qabla au qabila, Akamwambia Rasul sallam, Lailatul Qadr ni huo usiku huo ama ni usiku unaokuja mbele yake. Kisha kauli nyingine ambapo kwamba ndio usiku huo ambao kwamba tuko nao, annaha lailatu 23, kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa 23, ya kwamba leo ni 21, baada al-maghribi ni usiku wa 23. Hiyo ndio usiku wa Lailatul Qadr. Rawahu Muslim an Abdullah bin Unais marfu'an, anasema uritu Lailatul Qadr, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tumeitangulia kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa Lailatul Qadr thumma nusituha, kisha baadaye nikasaulishwa. Kwamba hadithi hiyo ni hadithi ya Abdullah bin Unais na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala fihi, akasema kwamba hadithi hiyo ni hadithi kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa 23. Qal Abdullah bin Unais anasema qultu ya Rasulullah inna li badiyatun akunu fiha. Abdullah bin Unais akamwambia Rasulullah, mimi ni imamu katika badia yangu, mimi ndio na kiongozi huko. Famurni, niamrishe mimi bilailatin qadr, niamrishe mimi katika ule usiku wa Lailatul Qadr nikuje hapa ni swali. Qal ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abdullah bin Unais, inzil lailata 23, kuja hapa usiku wa 21. Usiku huo ndio usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo Abdullah bin Unais radhiyallahu anhu alikuwa anakaa katika baadhi yake katika Ramadhani yote, ikifika usiku kama leo, anakuja na mnyama wake, anamfunga katika Masjid an-Nabawi, anaingia kufanya ibada yake. Warawa Ibn Abi Shayba bisnadihi sahihi an Muawiyah radhiyallahu anhuma, Muawiya bin Abi Sufyan qala, anasema Lailatul Qadr lailatu 23. Muawiya bin Abi Sufyan anasema Lailatul Qadr ni usiku wa 23. Kisha vile vile qaul ambapo kwamba ni hadithi an Nafi an Ibn Umar marfu'an, anasema man kana mutaharriha falyataharraha lailata as-sabi'a, ambapo kwamba hiyo ni qaul miongoni mwa zile kauli ambapo kwamba ni usiku wa witr. Kwa yule ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kuitafuta Lailatul Qadr, basi aitafute usiku wa autar, ambapo kwamba leo 23 ni miongoni mwa zile usiku hizo. Anasema wakana Ayyub, alikuwa Ayyub as-Sijistani rahmatullahi alayhi, ilikuwa ikifika yaghtasilu, alikuwa akioga lailata 23, ikifika usiku wa 23 anakuwa ni mwenye kujisafisha. Wayamassa tib, anajipaka manukato mazuri. Kisha anasema huu ndio usiku wa Lailatul Qadr. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu kana yuqidhu ahlahu lailata 23. Ibn Abbas alikuwa akiwamsha watu wake usiku wa 23, anawamsha wafanya ibada kwa sababu ndio usiku ambao kwamba unatarajiwa kuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Yunus ibn Saif rahmatullahi alayhi anasema sami'a Sa'idan ibn Musayyab yaqul, Sa'id ibn Musayyab anasema istaqam qawl alqaumi, maneno ya maulama imesimama ala annaha, kwamba usiku wa Lailatul Qadr lailatun thalathi, annaha lailatun 23, kwamba ni usiku wa 23. Wa min tariq Makhul rahmatullahi alayhi annahu kana yara lailata 23, alikuwa anaona kwamba usiku wa 23 ndio usiku ambao kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo huu ni usiku ambao kwamba tuko nao. Usiku wa leo ni miongoni mwa usiku ambao kwamba unatarajiwa kuwa ni Lailatul Qadr, ni usiku wa Lailatul Qadr. Na kama nilivyotangulia kaul, maneno ya Ibn Jarir Tabari kwamba usiku wa Lailatul Qadr hakuna alama zozote ambazo kwamba utaziona, hakuna, ni usiku kama kawaida, lakini ni usiku ambao kwamba ni wa Lailatul Qadr, ni mtu anafaa kufanya ibada zile ambazo kwamba zimepokelewa, zile ambazo kwamba ni mustahabu kuzifanya katika usiku kama huo. Kwa hiyo leo ahibat fillah, mtu akuwe na ile nia, aweke nia kwamba leo ni Lailatul Qadr, afanye ibada kwamba leo ni Lailatul Qadr. Yeye nia yake aiweke kwamba hii ni leo ni Lailatul Qadr kufanya ibada, hata kama sio Lailatul Qadr, lakini akuwe na ile nia kwamba leo ni Lailatul Qadr, awe ni mwenye kufanya ibada wakati kama huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana Wale ambao kwamba jahadu fina, watajitahidi kufanya taa, watajitahidi yani kufanya ibada, lanahdiyannahum subula, yani ukijitahidi, yani unajitahidi kufanya ibada kutafuta Lailatul Qadr, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuwafikia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika usiku wa Lailatul Qadr. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.